Yanazidi kubadilika. Msikilizaji, kwenye Chemsha Bongo, usigairishe tena leo vitu ambavyo ungevifanya jana na hukufanya. Kuna deadlines ambazo ulikuwa uweze kumeet jana na hukumeet hizo deadlines, alafu nakuwa na ile let postponed, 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 let postpone, unagairisha gairisha. Leo usigairishe, usigairishe. Miaka kadhaa huko nyuma, siku moja nikiwa naongea na mama yangu mzazi ambaye alikuwa ni mentor wangu sana, anaitwa mwenda zake Queen Elizabeth Endesha General, akapumzike na amani mama mzazi. Aliniuliza, kwa nini hivi vitu ulisema utafanya haujaanza kufanya? Alikuwa anapenda kupika mahamri, na siku hiyo akanipikia chakula ambacho nakipenda. Akawa anazungumza nami, na alikuwa anapenda kuzungumza akiniangalia kwa uso iwapo kama nimesonya ama nina furaha. Akaandaa chakula kwa na kikao na mimi naye. Akaniuliza kwa miaka kadhaa huko nyuma, siku moja nikiwa naongea naye, aliniuliza tu swali hili: mtoto wangu, hivi vitu ulisema utafanya haujaanza kufanya? Nikamjibu kwa kujiamini kwamba bado nina muda, nitafanya next year mama. Bado nina muda, nitafanya next year mama. Akanigeukia akaniangalia kwa jicho la ukali, kwa sababu alikuwa mkali. Kisha akaniuliza, itakuwaje kesho isipokuwepo? Wacha niseme kwa kizungu, what if tomorrow is not yours? Itakuwaje kesho isipokuwepo? Nilikaa kimya kwa sekunde kadhaa na ikanipa tafakari ya ndani sana, kwa sababu haya ni maneno mazito magumu. Nilinyamaza kwa sekunde kadhaa na ikanipa kutafakari ya ndani kabisa. Mbona nasema hivi? Niligundua kuwa ingawa kuna mambo sijaanza kuyafanya kwa sababu ya kukosa rasilimali, ila yako mengi ambayo siyafanyi kwa sababu nimerelax kwa kufikiria kuwa nina muda mwingi sana. Kwa sababu wakati wote unaangalia unasema bana, sina rasilimali, sina rasilimali, sina rasilimali. Mazungumzo ambayo tulikuwa tunazungumza yalikuwa yanahusu sana jinsi ya kuweza kufungua tingatinga ikaweza kushaga. Tingatinga iweze kushaga. Akasema nitakuwa kwenye dunia hii nikikuombea, ama nitakuwa nimeondoka kwenye dunia hii nikawa na kuangalia kama malaika anavyoangalia yakitekelezwa. Ndiyo, hayuko kwenye dunia hii, aliondoka. Lakini hayo mambo alipoyazungumza, niliangalia kusema kwamba rasilimali ndio kitu ambacho kinanizuia. Lakini nikaangalia kwamba kuna vitu vingi ambavyo naweza kuvifanya. Alipumzika mauti, alitangulia mbele za haki. Hivi umeshawahi kujiuliza kama ungekuwa unajua kuwa una muda mchache wa kutekeleza ndoto zako, ungeendelea kugairisha? Kwa sababu hizo ndoto zitakuuliza maswali kwenye kitanda chako cha umauti dakika za mwisho. Wewe ndio uko tu pekee utupatie uhai tuishi miaka mingi.
Wewe tu ndio ungetusaidia uhai, tuandike watu milioni, watu wengi, watoto vijana, watu wametoka kwenye vyuo vikuu, wanahitaji ajira. Ni wewe ambao ungefanya watu wapate kazi. Sasa unaondoka duniani, nani angetupatia uhai? Wakati huo huna nguvu ya kufanya chochote. Maneno ya mama yangu mzazi yalinifanya nikaanza kufikiria zaidi nilivyokuwa nafikiria. Na wengi tulijua tutaishi naye miaka mingi, kwa sababu alipambana na maradhi ya baridi kwa miaka 25. Aliondoka bila kusema kwaheri. Na hata dakika za mwisho tulivyokuwa tunazungumza naye, alikuwa anaongea ni kama mtu ambaye sasa ataishi miaka mingi. Kumbe lilikuwa ni sekunde za mwisho za kuondoka. Aliondoka bila kusema kwaheri. Akapumzike na amani. Lakini maneno yake na usia hayakukufa naye. Watu wengi umri wao unapokuwa umeenda sana, huwa wanajutia sana. Na ndio maana mimi wakati wote mimi hupenda kusema, ndio unaweza niita uniambie unataka kunipatia ajira, nafurahia vile unafanya kazi nini nini, lakini nakaa nakumbuka maneno ambayo mama mzazi alisema. Naamua kuyazamia mazima mazima, kwa sababu umri nilio nao wenye ujana, ninaweza kubeba jiwe kupeleka mbali. Kwa sababu mzee hauwezi ukabeba jiwe, umechoka magoti. Wakati huu naweza beba jiwe na nipeleke mbali, kwa sababu niko na muda, niko na uwezo, niko na nguvu. Ninaweza lala kwa masaa machache na kuamka na kufanya shughuli zangu ninavyohitajika. Watu wengi umri wao unapokuwa umeenda sana, msikilizaji, huwa wanajutia sana mambo ambayo hawakuyafanya kuliko yale ambayo wameyafanya. Wanaangalia wanasema, ya, ningekuwa nimefanya hivi. Leo tafakari kuhusu zile ndoto unazoendelea kusogeza mbele. Unasongeza ndoto nyingi sana. Inafaa urudi darasa kusoma, inafaa uandike vitabu, unafaa ufanye hivi. Meza yako imejaa mambo mengi sana ya kufanya. Mimi wakati mwingine mimi sina muda. Meza imejaa mambo mengi sana. Meza yangu imejaa mambo mengi sana. Meza imejaa mambo mengi ya kufanya. Leo tafakari kuhusu zile ndoto unazoendelea kusongeza mbele. Kuhusu yale maamuzi unayosubiria muda sahihi. Kuhusu zile hatua ambazo unasitasita kuzichukua kila siku. What if tomorrow is not yours? Vipi kama hiyo kesho unayoisema hautakuwepo? Haujui kesho. Haujui saa, haujui dakika. Haujui kesho. Fanya leo. Fanya kusema utafanya kesho vitu ambavyo unafaa ufanye leo. Fanya maamuzi kumaximize leo yako, ili hata ikitokea kesho sio ya kwako, utakuwa tayari umefanya yaliyo ndani ya uwezo wako. Sasa wengine tusubirie tuseme bwana, hadi tupate transmitter. Hadi tupate transmitter ndio tuanze radio. Hadi tupate station transmitter link. Hadi wakati ambapo, kwa sababu vitu ambavyo unahitaji ni vitu vya mamilioni ya pesa. Hadi niweze kuwa na ofisi, hadi niweze kuwa na majengo makubwa, communication command center, ndio nifanye vitu. Fanya vitu viko vilivyo ndani ya uwezo wako. Anzia hapo gogo, anzia tu pale kwenye gogo pale, piga jua tu, ni kama unacheza mchezo wa jua, ukiota jua. Onekane kama mjinga fulani ambaye hajielewi. Watu wanakimbia wakitafuta chakula, wewe unakaa. Wewe kama mjinga. Lakini mjinga ambaye anaelewa anafanya nini? Kwa sababu wewe si mjinga. Kwa macho ya mwanadamu utaonekana wewe ni mjinga. Haufikiri. Wanaokuwa na uwezo wa kukimbia wanakimbia. Na ndio maana nikaanza kwa kusema, msikilizaji, unakimbia kwa dunia hii, Unakimbia kutafuta chakula au unakimbia kutafuta kusudi? Simba anapomkimbiza paa, anamkimbiza kuweza kutafuta chakula. Lakini paa anapokimbia, anakimbia kwa sababu ya kusudi. Wewe kimbia kutafuta chakula. Akishapata chakula ananunua samaki kubwa pale, ananunua nyama, anatengeneza mwili. Haitengenezwi na mbao, watu katae. Anavaa vizuri. Si vibaya kupiga pamba. Inapendeza. Lakini zaidi ya hapo, kimbia kwa kutafuta kusudi, sio kwa sababu ya kutafuta chakula. Haujawahi watu wanafanya kazi alafu mtu analipwa chakula. Umeenda umefanyia mtu kazi anakulipa chakula. Na wewe hata hiyo chakula unapopatiwa, badala uende kuuza, ubadilishe liwe kusudi, unalikula hilo, unakula hiyo chakula. Which means huyu mtu hataki uendelee. Acha nikutoe ujinga. Alaikum simatus. Biblia inasema simple. Don't be simple. Biblia inaposema don't be simple, unapokutana neno don't be simple kwenye Biblia inasema wacha kuwa mpumbavu. Don't be a fool. Badala waseme don't be a fool, wanakuambia don't be simple. When you meet someone anasema you are a simple man. Anakuambia wewe ni mjinga. You are a fool. Acha nikuchanue. You look simple. Wewe ni mjinga. Kuna ndoto zinakuita, zinakuuliza maswali kila siku. Leo usigairishe. Maneno ya mama yangu mzazi Queen Elizabeth Endesha General wakati wote huwa yananizungumzia, kwa sababu hicho kikao kilikuwa kikao ambacho ni mkutano ambao ulikuwa wenye upendo lakini wenye maonyo. Ni mkutano ambao ulikuwa wenye upendo lakini maonyo. Alinigeukia akaniangalia kwa jicho la ukali, kisha akaniuliza, itakuwaje kesho isipokuwepo? Vitu ambavyo nahitaji kuvifanya vifanye leo, na ninajua kwamba vitatimia, maana wewe ni simba ndani yako. Haujafukuzwa kazi ukafukuzwa kwenye akili yako mwanangu. Una uwezo. Na usiseme nitafanya kesho, leo. Mimi nakuachia swali hilo. Utaendelea kugairisha gairisha ama utafanya leo? Na hiyo ni chemsha bongo.